Yes, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huli wa goli 3-1. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa alama 3, na nilikuwa nawaambia mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans tuna kila sababu ya kujipongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa alichotujalia. Lakini muda wa kufurahi bado. Watu wasije wakachanganya hivyo, kujipongeza na kufurahi. Sisi tuna wajibu na haki kabisa ya kujipongeza baada ya kazi kubwa tuliyoifanya kwenye maandalizi. Mwenyezi Mungu tujalie tukapata pointi 3. Lakini muda wa kufurahi bado, kwa sababu bado hatujakuwa vizuri kwenye kundi letu. Na kuwa vizuri maana yake ni kufanikiwa mpaka hatua ya mwisho unapokwenda robo finali, ndio kuwa vizuri. Katika situation kama hizi, kuongoza kundi, kuwa wa pili, kuwa wa tatu, hazina thamani yoyote kama siku ya mwisho hautafuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo tusifurahi baada ya matokeo ya Mazembe, tujipongeze na tuendelee na kazi, kwa sababu kazi iliyokuwa mbele ni Al Hilal Omdurman na MC Alger. Kwa hiyo ushindi ule kwetu sisi umerudisha tumaini na umeweka hai kabisa dira yetu ya kutaka kwenda robo finali. Kwa hiyo ni pointi 4 zenye thamani kubwa na Yanga tunajivunia nazo hizo pointi. Sisi bado tunataka pointi 6 kwenye hiyo michezo miwili. Hakuna alternative nyingine, hakuna story nyingine, hakuna hesabu nyingine zaidi ya Young Africans kuchukua pointi 6 kwenye mechi mbili za mwisho. Inaweza kuwa ngumu kweli kutokana na ubora wa hizo timu mbili, lakini umuhimu wake ndio unatufanya tuweke jitihada kubwa zaidi kupata matokeo mazuri kwenye hizo mechi. Kama Al Hilal aliweza kutufunga 2 Dar es Salaam nyumbani kwetu, why si tushindwe kumfunga yeye 2 nyumbani kwake tukachukua point 3? Inawezekana kabisa. Ni maandalizi mazuri, utayari wa wachezaji, support kubwa ya viongozi, tutakwenda kupata matokeo mazuri. Wala mimi afu ya mechi sikuiangalia, na sidhani kama kuna mwana Yanga alikuwa busy kufuatilia mechi ya Al Hilal na MC Alger, kwa sababu sisi hesabu zetu ziko very clear. Tupate point 6 tumefuzu. Kwa hiyo there's no way wewe ukaanza kupambana kuangalia mechi za watu wakati wewe mbele yako unataka upate point 6. Na nitumie fursa hii kuwapa darasa kidogo wachambuzi ambao wanafikiri mechi ya Al Hilal na Yanga itakuwa nyepesi kwa sababu tayari Al Hilal Omdurman ana tiketi ya robo finali. Of course ana tiketi ya pointi 10, maana yake ni timu moja kati ya Yanga na MC Alger ndio inaweza ikafika hizo pointi 10. Sasa basi, kwenye makundi ukimaliza ukiwa wa kwanza, kuna advantage zake mbili unazozipata. Kwanza, unacheza na mshindi wa pili wa kundi lingine, ambayo kwenye football inaaminika huyu wa pili hata kuwa mpinzani sumbufu compare na yule wa kwanza. Lakini namba 2, kwenye zile mechi mbili za home and away unakuwa na faida ya kuanzia away unamalizia nyumbani. Kwa hiyo Al Hilal Omdurman naamini watakuwa wanaitaka hiyo advantage ya kumaliza kwenye kundi letu wakiwa wa kwanza. Hasa wana mechi mbili zimebakia, mechi ya nyumbani dhidi ya Yanga na away dhidi ya TP Mazembe. Watakuwa watu wa hovyo kama wataweka nguvu kwenye mechi ya mwisho ya away wakaiacha nyumbani kwao. Kwa hiyo tunaamini si mechi bado ni ngumu sana kutokana na mazingira yenyewe, na tutakwenda kupambana kwa jasho letu lote tupate matokeo mazuri. Naamini kabisa ndani ya moyo wangu Young Africans itakwenda kupata matokeo mazuri Mauritania. Sasa hivi ni maandalizi tu, ni maandalizi na wachezaji kwanza kuamini. Unajua lazima fanya mazoezi, lakini kwanza tuamini, tuwe na ile belief kwamba tunakwenda quarter final. Kama mechi ya Mazembe ukiangalia vizuri tulikuwa tuna struggle first half kwa sababu imani ilikuwa inacheza. What if leo tukifungwa? What if ikiwa saa tumetoka hapa tutawaambia nini wa mashabiki? Lakini cha kwanza ni belief kwamba tushapata pointi 4 tuna uwezo wa kufika pointi 10. Player wakiamini hiyo, maana yake kuwa nafasi ya kupambana zaidi tukafika mbali. Naamini sisi tutafika mbali inshallah. Yaani wala sina wasiwasi kabisa. Yapo 100% Young Africans itakwenda robo finali ya CAF Champions League. 100%. Hatuna hofu na hatuna hesabu za mtu mwingine, ni sisi wenyewe kwenda kutoa jasho kupata matokeo mazuri. Basi. Ile si gusa achia twende kwao. Ile haina maelezo mengi, ni gusa achia twende kwao. Wewe iache hivyo hivyo kwa sababu hii bado kilele chake. Kilele chake kinakuja. Hii gusa achia twende kwao. Hii ina kilele chake, ina maadhimisho kabisa ya kitaifa ya gusa achia twende kwao. Yanakuja sio mbali. Kama sio mwezi wa 4 mwezi wa 5 hapo. Itakuja kilele cha gusa achia twende kwao. Huko kwao tulikomaanisha ndio sikio tutafika sasa. Sawa sawa. Hakuna tatizo. Sisi tumemsambulisha Mwenda kwa sababu ya kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu. Na yeye mwenyewe ameona Position ambayo anacheza Mwenda kushoto na kulia, Kibwana Shomari yuko kwenye fomu nzuri sana, Shadrack Boka yupo kwenye fomu nzuri sana. Kwa hiyo Israel Patrick Mwenda hatacheza by favor kwa sababu ni mpya. Anatakiwa acheze kwa sababu kuna jitihada amezifanya kwenye uwanja wa mazoezi na zimeweza kumshawishi mwalimu 100%. Kwanza anatakiwa awe fit, aweze kumatch intensity yetu. Namba mbili, aweze kuelewa mahitaji sahihi ya gusa achia twende kwao. Yule ametoka Singida Black Stars, walikuwa na mpira wao, amekuja sasa Young Africans, kuna gusa achia twende kwao, lazima adapt hiyo kwenye uwanja wa mazoezi afu apewe nafasi. Kwa hiyo hakuna shida yoyote. Morali ipo juu sana, morali ipo juu sana na tunasubiri kwa hamu safari twende. Mimi naamini dua za wanayanga zitakuwa nguzo yetu kwenye mchezo wa Al Hilal pale Mauritania. Haitakuwa mechi rahisi kama nilivyokuambia, lakini morali ya players wetu wakiwa wanaamini kwamba tunaweza kwenda kufanya jambo, itakuwa ni kitu kizuri sana kwetu sisi. Wao wanaambiana kwamba hatima ya klabu hii ipo kwenye miguu yetu. Yaani wao wakifanya jitihada, wakijituma, wakipambana, basi Young Africans itafurahi kama tulivyofurahi juzi na Mazembe. Kwa hiyo ni kuweka tu jitihada, kupambana na matokeo yatakuwa mazuri inshallah. Tarehe 9 kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Uturuki, alafu Uturuki tutaunganisha ndege kuelekea Mauritania. Tutaondoka hapa Alhamis alfajiri. Alfajiri maana yake kwa Kiswahili rahisi tu nisimchanganye mtu, maana yake ile Jumatano usiku, yani kesho ile usiku ile sana ndio alfajiri kuamkia Alhamisi ndio timu itaondoka kuelekea Mauritania. Achia twende kwao. Yani mabadiliko makubwa hayo. Sasa hivi Young Africans tunacheza mpira wa matokeo. Yani sisi tukishika mpira sasa hivi hakuna kulemba. Pelekewa moto mpinzani, anakabwa vizuri, ananyimwa uhuru uwanjani, ndio kitu ambacho football sasa hivi hata ukiangalia Liverpool wapi huko wako huko. Yani lazima mpira uchezwe kwenye high intensity, watu wakimbizane alafu watu watafute matokeo. Kwa hiyo hata ukiangalia mechi na Mazembe tushinda goli 3, lakini bado tulikuwa na chance ya kufunga goli 6, goli 7, goli 8. Maana yake ile gusa achia twende kwao inaendelea pia kupikwa vizuri. Ipo siku labda pengine kwenye haya maadhimisho ya kitaifa ya gusa achia twende kwao, mnara ukaenda zaidi. Mnara unaweza ukaenda zaidi kwa sababu maandalizi haya ya gusa achia twende kwao, huko kwao tutafika inshallah. Mimi nitakwambia ukweli, unapozungumza namba 10 mwenye quality ya Stephane Aziz Ki anabakia kuwa Aziz Ki peke yake. Na ndio maana wanaotoa huo uchambuzi wanamlinganisha na Aziz Ki peke yake. Yaani nobody anafanya comparison ya Aziz Ki na mchezaji mwingine. Ni Aziz Ki against Aziz Ki. Hiyo ina prove kwamba quality ya Aziz Ki ni unique, yuko peke yake, hamna kama yeye. Sasa sisi Yanga tunaanza kuona mchango wa Aziz season hii. Kwanza amesharudi kwenye fitness yake na amekuwa na impact kwenye game. Impact sio tu kufunga au kuassist, impact kwenye game lazima namna gani tempo ya mechi unaichezesha. Hii gusa achia twende kwao, ukifuatilia vizuri ni kama inapita kwa Azizi pale. Yeye ndo anakuwa anafungulia ile koki, maji yanakuwa yanakwenda vizuri. Kwa hiyo sisi tunajua nini ambacho Aziz Ki anakifanya na tuko happy na yeye, na tunaamini kadri siku zinazidi kwenda mbele aendelea kuimprove na atakuwa na mchango mkubwa zaidi kwa timu yetu. Lengo namba 1, na hii imekuwa mimi ni falsafa yangu ya kazi. Mimi natamani mchezaji anayefanya vizuri kwenye mechi akae kwenye front page, sio mtu mwingine. Kiongozi anayefanya vizuri akae kwenye front page, sio mchezaji anafanya vizuri alafu mtu mwingine labda kiongozi unapita na upepo unakuwa wewe kwenye spotlight. Kwa hiyo hata Clement of course anafahamu na uwezo mdogo Mwenyezi Mungu amenijalia wa kuweza kubuni vitu na vikawa na impact. Kwa hiyo alisha kuniambiaga, bwana, nimefungua duka, naomba njoo ufanye tangazo. Nikamwambia wewe kuwa na subra, tutaendelea kufikiria kitu gani kizuri ambacho tutakifanya kwa ajili ya biashara yako. Sasa wakati tunafikiria, katokea ile mechi kafanya vizuri. Kwa baada ya goli la tatu, nipo jukwaani dakika kama ya 80 hivi, akili yangu ikaanza kuniambia hapa leo mashabiki hawataweza kuchangishana fedha kumpa Mzize hela. Kwa maana yake haitakiwi kupotea hii, kafanya kitu kikubwa sana. Hii ni Champions League, kijana yule miaka 19 na miezi 7 kafunga goli 2, goli kali kwenye Champions League.
Na hajavua shati, hajavua bukta, yuko very cool. Nikasema tufanye kitu. Kwa wakati natoka uwanjani dakika ya 80, nikaona kundi kubwa la waandishi limenikimbilia nyuma. Pale nikasema hawa sasa wanataka nizungumze hapa, alafu mimi ndo nikae kwenye spotlight, wakati kazi kaifanya Mzize na he deserve kuwa kwenye headline. Kwa hiyo nikatoka nduki na mimi nduki kwenye gari. Kawaaga pale waandishi bana leo na wewe, lakini lengo langu ni kwamba ni reserve ile demand ambayo watu wanahitaji nizungumze, ni reserve nikashare kile kipande na Mzize. Kwa hiyo usiku nikampigia, bana, sasa ulikuwa unataka hili jambo, naomba tuje tufanye interview kesho kwako. Hakujua kabisa. Nimpigie tu simu usiku baada ya kupata baraka za viongozi, of course nishirikisha viongozi, bana idea hii mnaonaje? Akaniambia safi, sisi pia tutakuja kusupport ambao tutapata nafasi. Nikamshirikisha pia captain wa timu Bakari Mwamnyeto, nikaongea pia na Dickson Job, wote nikawashirikisha, maana kuna hili kila mtu awe happy. Bana akafanya hivi, mwenyewe nafikiria kufanya hili. Na hiyo ndio inachotuongoza. Maana huoni makundi yani Yanga. Tushafanya hata zile siku za wachezaji, huoni players wakiweka matabaka kwa sababu tunashirikishana. Tunataka tufanye hili jambo, wananiambia kwa nini, nawaelezea na wao wanaongeza maoni yao, na ndio maana wao pia walikuja kwenye ile shughuli kusupport kwa sababu alignment ilikuwa iko vizuri. Kwa hiyo Mzize alikuwa mtu wa mwisho kumpigia. Kamaelezea bana, fanya hivi, fanya hivi, ongeza mzigo kidogo leo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na alhamdulillah kama tulivyokuwa tunafikiria jambo limekwenda, limekuwa kubwa kweli kweli, kwa sababu mpaka jana mpaka leo ameendelea kupokea wageni kutoka sehemu mbalimbali ambao wanampigia simu waenda dukani. Kwa hiyo idea ilitokana hapo tu kuhakikisha Mzize anakaa kwenye front line na anazungumzwa. Na ndio ilivyokwenda, nikafanya kazi yake vizuri na kesho kazungumzwa yeye. Hakuna star mwingine ambaye amekuja mbele zaidi ya Mzize ambaye alifanya. Kwa hiyo amepata malipo ya jasho.